Kuteka maji akakutana na Yesu. Yesu akamuomba maji.
Tangu lini Myahudi kutaka maji kwangu? Wasamaria na Wayahudi kamwe hawatangamani. Yesu naye akajibu, ungalinijua mimi, ungaliniomba maji, yale maji yaliyo hai. Ungaliniomba maji, yale maji ya uzima. Tangu lini Myahudi kutaka maji kwangu? Wasamaria na Wayahudi kamwe hawatangamani. Yesu naye akajibu, ungalinijua mimi, ungaliniomba maji, yale maji yaliyo hai. Ungaliniomba maji, yale maji ya uzima.
Yule mke akamwambia, huna kitu cha kuteka maji na kisima ni kirefu, maji haya utayapata wapi? Unadhani u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo? Yesu naye akamjibu akimwambia maneno haya:
Atakaye kunywa maji nitakayompa hataona kiu milele. Amina. Yatakuwa chemichemi ndani ya moyo wake, yakibubujikia uzima wa milele. Anywaye maji hayo hataona kiu tena. Atakaye kunywa maji nitakayompa hataona kiu milele. Amina. Yatakuwa chemichemi ndani ya moyo wake, yakibubujikia uzima wa milele. Anywaye maji hayo hataona kiu tena. Bwana, nipe maji hayo. Yesu akasema, nenda ukamuite mmeo mje hapa. Bwana, mimi sina mme, nawe umesema vyema, umekuwa na waume watano, hata unaye sasa hivi ni kweli pia sio wako. Njooni muone mtu yule wa ajabu aliyeniambia matendo yangu yote haikosi ndiye Kristo Masihi tunayemngojea. Watu wakatokea kisha wakamuendea. Na wewe peleka ujumbe, watu waje kwa Mwokozi. Na wewe unayesikia, hebu njoo kwa Mwokozi. Njooni muone mtu yule wa ajabu aliyeniambia matendo yangu yote haikosi ndiye Kristo Masihi tunayemngojea.